Okay, tuko na waandaaji wa ibada hii ambao wanashirikiana na Pastor Shemdoe kwenye maandalizi ya ibada hizi. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina za uzima.
Nzuri sana.
Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, asante, tumefurahi kuwaona. Haya. Mwezi wa 9 mlifanya ibada ambayo ilikuwa inaitwa usiku wa ibada na mlifanya usiku, lakini this time around October mmeamua kufanya jioni ya ibada, sio usiku tena. Kwa nini mmeamua kuifanya jioni na si usiku?
Kwanza tunapenda kuwashukuru Pazia TV kwa ajili ya kujumuika nasi. Tumekuwa pamoja nasi tangu tukio la mwezi uliopita la usiku wa ibada na ambao walihudhuria watu wengi zaidi. Lakini pia leo tarehe 8 tumeweza kuandaa pia hii jioni ya ibada kutokana na maombi ya watu wengi ambao walishindwa kuja kipindi kile usiku. Unajua kuna wengine labda familia, wengine wamezuiliwa kutoka usiku, lakini wengine labda hawana usafiri. Hivyo tukasema basi na wao pia tuweze kuwawekea ibada hii kwa muda huu mzuri ambao utakuwa rafiki kwa wao kuweza kushiriki.
Yes, jioni ya ibada, usiku wa ibada mnafanya da, lakini Pastor Shemdoe pia tumeona kwenye social media handle zake amepost kwamba itafanyika pia na Dodoma. Je, mna plan ya kuextend hizi ibada kwenda kwenye mikoa mingine apart from Dar es Salaam na Dodoma?
Yes, mipango hiyo ipo na tunamwamini Mungu ambaye yeye ndo anatuongoza kwenye huduma hii na tunaamini atatupa mipaka zaidi ya Dar es Salaam. Tunatamani kwa sababu lengo ni kuweza kuwafanya watu wote waweze kumwabudu na kumsifu Mungu na kusikia lile neno la Mungu. So tunamwamini Mungu ambaye atatupanulia mipaka. Kwa mfano Arusha, tutaenda Moshi, tutaenda mikoa yote ya nyumbani hapa Tanzania.
Yes, kwa ambao sasa hivi by this time labda wanatafakari mara mbili mbili kuja hapa Mbezi Garden kwa ajili ya ibada hii, na either wanakutazama by this time wako mipakani, labda wako karibu na eneo hili, ungependa kuwaambia kitu gani?
Kwanza kabisa, kama uko nyumbani ulikuwa unajivutavuta jinsi ya kufika, muda bado unao, ndo tunatarajia kuanza muda huu, muda si mrefu. Tunao waimbaji wengi ambao watakuja hapa na kuweza kusifu na kumwabudu. Tunaye Rehema Simfukwe, tunaye kikundi kizuri ambacho kinafanya vizuri kwa sasa, Agape Gospel Band.
Yeah.
Tutamsifu Mungu, tutamwabudu. Tunao praise team yetu ya hapa. Kwa hiyo kwa ambao wako nyumbani wanaweza pia wakafuatilia hata online TV ya Emmanuel Shemdoe TV, lakini pia John Pazia wako hapa kwa ajili ya kuhabarisha na kuwapa matukio yote ambayo yatapatikana maeneo hapa. Kwa hiyo ambao wako njiani waongeze spidi, na ambao wapo nyumbani wanashindwa kuja basi wafuatilie online kupitia Emmanuel Shemdoe TV.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Nategemea kwamba ibada hizi zitafanyika baraka kwa watu.
Kabisa, absolutely.
Amen.
Asante sana. Okay, tulikuwa na moja kati ya waandaaji ambao wanashirikiana na Pastor Shemdoe kwenye maandalizi ya ibada hizi, na kama walivyosema kwamba wana plan ya kuextend kwamba sio Dar es Salaam na Dodoma peke yake, bali wataifanya mikoa mingine kama Mwanza, Moshi na mikoa mingine. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za ibada hii ya jioni ya ibada. God bless you. Asante.